Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Na mtazamaji wa Ngosha TV, basi Ngosha TV leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe ni 3 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama kawaida naanza kufungulia kurasa mezani hapa na kuletea gazeti la Mwananchi. Ndugu mtazamaji, Mwananchi ndio tunaanza kufungua nalo kurasa kabisa hapa, tukilitazama katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba madai adaiwa kuua watoto kwa sumu, atumia nyanya kutekeleza mauaji hayo, watatu pamoja na yeye wako hoi hospitalini. Okay, ni nani? Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mama adaiwa kuua watoto kwa sumu. Okay, naam. Hapa katika mahojiano Dr. Mwinyi aweka msimamo, asema mtu kama hawajibiki au ana viashiria vya rushwa anamuondoa. Aweka wazi wanaompinga hawamzuri kuwaletea watu maendeleo. Aweka wazi wanaompinga hawamzuii kuwaletea watu maendeleo. Huyo ni Dr. Mwinyi. WP utaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. Hapa nasema kesi mke wa bilionea Msuya hadi Machi. Okay, hiyo kesi ya mke wa bilionea Msuya itasikilizwa Machi. Huko nasema kwamba hatima ya shahidi kesi ya Ole Sabaya. Hiyo ni hatima ya shahidi kesi ya Ole Sabaya. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, twende gazeti la Majira mezani na kuletea hapa gazeti huru la kila siku. Kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba adaiwa kuwanywesha sumu watoto wake wawili wafariki, watatu akiwemo yeye hoi hospitalini akiwa chini ya ulinzi mkali, kisa maisha magumu. Mwingine atumbukizwa kwenye choo. Mwingine amtumbukiza mwanaye kwenye choo. Huyu ni mwingine naye amtumbukiza mwanaye kwenye choo. Okay, na miongoni mwa habari ambazo zimesomwa sana leo ikiwepo na hii yadaiwa kuwanywesha watoto wake sumu na huyu ambaye alimtumbukiza mwanaye chooni. Okay, twende huku nako anasema kwamba Majaliwa azindua awamu ya pili ujenzi wa ofisi za wizara. Okay, nasema napendeza hapa, sema walengwa tasafu wasomesha watoto hadi elimu ya juu. Walengwa tasafu wasomesha watoto hadi elimu ya juu. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako TAMISEMI yapiga nyundo masomo ya ziada. Okay, hiyo ni Wizara ya Elimu, TAMISEMI ikiongoza chini ya uongozi wa Ummy Mwalimu, yapiga nyundo masomo ya ziada hususan katika kipindi hiki cha likizo. Okay, taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Majira, tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapo gazeti huru la kila siku linaanza kwa kutujuza kwamba Bernard Morrison mzee wa Kwakera ashinda tuzo. Okay, huko nako Dar es Salaam Yanga African yaanza mawindo kuikabili Simba Sports Club. Okay, amesema Chelsea ya wachapa wababe wa Manchester United ugenini. Hiyo ni klabu ya Chelsea ya wachapa wababe wa Manchester United huko ugenini. Okay, mezani na kuleta gazeti la Uhuru Vijijini. Hili ni gazeti la Uhuru Vijijini, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba waziri mkuu atoa maagizo 7 ujenzi mji wa serikali, ataka mradi utekelezwe kwa kuzingatia ramani na bajeti. Pia aagiza ujenzi wa maduka ya biashara, reli na vituo vya basi. Atoa tahadhari kujikinga dhidi ya wimbi la 4 la Uviko 19. Atoa tahadhari pia. Okay, mama aua watoto wake kwa sumu. Pia mama aua watoto wake kwa sumu, amewanywesha sumu watoto wake, naye alikunywa sumu kwa lengo la kujiua. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Manusura Mwenyezi Mungu akaweza kumwokoa basi ya madhara ya kuweza kumfika yeye na baadhi ya wengine waliosalia, ila watatu Bahati mbaya wakatangulia mbele za haki. Huku nako TRA kupiga mnada bidhaa zilizotekelezwa. Okay, teknolojia kutumika kudhibiti mgongano wa wanyamapori na binadamu. Okay, napendeza. Gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Jumapili ni Simba itacheza na timu ya Red Arrows huko nchini Zambia. Okay, Simba ataenda Zambia huko, nadhani atapiga ile game pale pande za Lusaka. Okay, kiwango kidogo Simba cha mshtua Pablo. Okay, wadau wa soka wamuunga mkono Rais Samia. Ile gazeti la Uhuru kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Amesema Minziro, waamuzi wanatupa wakati mgumu makocha. Okay, hiyo ni Minziro, waamuzi wanatupa wakati mgumu makocha. Okay, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba ujenzi mji wa serikali moto. Ujenzi mji wa serikali ni moto. Utafiwa pia utaipata katika kurasa wa pili. Okay, mama adaiwa kuwanywesha sumu wanaye watano, wawili wafa. Taarifa nao pia katika gazeti lako la Habari Leo utaipata katika kurasa wa 4. Dr. Mwinyi kufumua mfumo wa elimu Zanzibar. Ni aje? Ukizama katika kurasa wa pili utapata taarifa kiundani zaidi. Nao walemavu walioajiriwa waongezeka. Walemavu walioajiriwa waongezeka. Taarifa utaipata katika kurasa wa 4. Huku nako uamuzi mdogo kesi ya Sabaya Desemba 6. Taarifa utaipata katika kurasa wa 5. Uamuzi mdogo kesi ya Sabaya alikuwa mkuu wa wilaya Yorengai Sabaya itasikilizwa Desemba 6. Okay, hapa nasema Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nao linaanza kwa kutujuza kwamba Tembo Warriors yafa kiume Dar es Salaam. Miss Tanzania akwama kwenda Miss World. Huyo ni mlimbwende kutoka Tanzania amekwama kwenda kushiriki mashindano ya dunia kutokana na matatizo yake ya visa. Kwa kiundani zaidi utapata taarifa ukizama ndani imekuwaje mpaka mlimbwende amekwama kwenda kushiriki. Pablo, tukicheza hivi Zambia tumekwisha. Ni aje? Kizama ndani nawe taarifa utaipata katika upande wa michezo na burudani. Hapa nasema gazeti la Nipashe. Nipashe ndio naliweka mezani sasa. Nipashe nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutupasha kwamba hatima shahidi aliyedai kumpa rushwa milioni 90 Sabaya Jumatatu. Okay. Naam, taarifa pia utaipata ukurasa wa 3. Nipashe nasema kwamba mvua ya ezua nyumba 130 yanyesha kwa dakika 45, baadhi wajeruhiwa shule zahanati za kumbwa. Endelea kupata taarifa katika ukurasa wa pili. Mvua ya ezua nyumba 130 yanyesha kwa dakika 45, baadhi wajeruhiwa shule zahanati za kumbwa. Okay, hapa nasema daktari nilimtibu mke wa bilionea Msuya kwa kudai kupigwa na polisi. Okay, taarifa nayo utaipata katika gazeti la Nipashe hicho hilo sakata la daktari huyo alisema kama nilimtibu mke wa bilionea Msuya kwa kudai kupigwa na polisi. Ubelgiji kuleta chanjo 1,502,000 za corona leo. Okay, napendeza. Kesi ya dada Poa yamtisha mkuu wa mkoa. Ni wapi? Taarifa pia utaipata katika kurasa wa pili. Serikali nayo yatoa hadhari ya corona wimbi la 4. Hiyo ni serikali yatoa hadhari ya corona wimbi la 4. Michezo na burudani, gazeti la Nipashe tugeuza nyuma hapa linaanza kutujuza kwamba Nabi kuendelea kuipangua Yanga. Okay, kiwango Simba cha mkela Pablo. Hicho ni kiwango cha Simba cha mkela Pablo. Jamvi la habari nalo kwa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba SSH kuzindua kiwanda kikubwa Mkuranga leo. Okay. Naam. Utata zaidi benki iliyouza hekalu. Hiyo ni utata zaidi benki iliyouza hekalu. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa pili. Jamvi la habari geza nyuma pale michezo na burudani nalo linatujuza kwamba Pablo asikitishwa na kiwango kibovu. Ni kipi? Ukizama ndani utapata taarifa nayo kiundani zaidi. Simba Yanga zinalindwa na ina Ondoa ladha ya mpira wetu. Okay. Kifaru naye Mtibwa Sugar kurejea kwenye makali yake. Huyo ni Kifaru asema Mtibwa Sugar kurejea kwenye makali yake. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa, tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka ni 2021. Basi nakutakia usikivu mzuri katika vipindi vyetu vingine vijavyo hapa Ngosha TV. Kazi yetu kuweza kujuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Kwa kila baada ya masaa mawili sisi tunakupa taarifa za habari, ikiwepo na hii asubuhi na mapema mubashara. Naweza kukusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania, yale ambayo yamesomwa zaidi na watu wengi. Basi nakutakia siku njema na iliyo tukuka na Ijumaa karimu. Shukran sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.